Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club na kukaribisha kwenye riwaya hii inayoitwa Mkataba wa Kifo sehemu ya 17. Mwandishi wa riwaya hii ni Amata Richard. Unaweza kumpata kwa simu namba 0734550514. Simulizi Club inapatikana kwa simu namba 0743217523 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo. Msimuliaji wako ni mimi Abu Sufiani. Nje ya jengo la Ikulu palikuwa na watu wengi, wengine wakiwa kwenye viti wameketi na wengine wakiwa wamesimama hapa na pale, wakiwa na kamera zao pamoja na vifaa sauti. Kwa walivyo tu walijulikana kuwa ni waandishi wa habari. Bado katika lango kuu kulikuwa na wengine wanaoingia wakikaguliwa kila kona na vijana wa usalama waliowekwa hapo kuhakikisha ulinzi unakuwepo. Watu wa luninga nao walitega kamera zao hapa na pale ili kuhakikisha wanapata picha nzuri kadiri iwezekanavyo, wakirekebisha vinasa sauti vyao, na huku magari yao makubwa yenye mitambo ndani yake yakiwa tayari kupeleka matangazo hayo moja kwa moja kwa wananchi. Huko majumbani nako kila mmoja alifanya kazi haraka haraka ili awahi kutazama au kusikiliza nini mkuu wa nchi anataka kuliambia taifa. Na hali hii ilitokana na utata wa mambo makubwa mawili: kudunguliwa msafara wa rais kule Bunju na wizi wa almasi uliofanyika Mwadui ukimhusisha waziri wa nishati na madini. Ilikuwa siku ya aina yake, kila mtu aliisubiri saa 4:30 ifike. Kwenye mgahawa, mabaa, maofisini, wote walikuwa tayari kusikiliza hotuba ile, na kila mmoja akisubiri jibu la maswali yake. Saa 2 asubuhi kabla ya tukio la rais kulihutubia taifa, katika ofisi ndogo ya TSA, kila mtu alikuwa tayari kujipanga kwa tukio hilo. Hawakuwa na amani kabisa, ijapokuwa George alikuwa tayari marehemu, lakini bado walitatanishwa na kauli yake, tuko wengi. Ijapokuwa walijua wazi kuwa Tracy Tasha bado hawajafanikiwa kumpata, lakini taarifa ya wapo wengi ilizidi kuwafanya waongeze umakini katika kazi yao. Kama tulivyoongea jana, huyo mwanamke ambaye picha yake nimewapa mumdungue mapema, Madam S akawaambia. Nina wasiwasi anaweza akafanya maajabu hapa. Kamanda Amata akaunga mkono hoja kwa kauli hiyo. Ndiyo, daima inabidi tuwe katika tahadhari. Chiba akaongezea, si mnajua mkuu atahutubia asubuhi hii, basi muwe makini na mjikamilishe kila idara. Chiba, kazi yako unaijua, hakikisha unakamata mawimbi yoyote ya sauti chochote katika maeneo haya. Hakikisha unakata mawimbi yote ya simu kilomita 4 za mraba. Skoba utakuwa tayari kuratibu usafiri kama itahitajika. Akageuka na kumtazama Gina. Unajisikiaje sasa? Akamuuliza. Niko sawa madam, Gina akajibu. Okay. Gina na kamanda nawarudisha katika kazi yenu. Mtakuwa kwenye viwanja vya Ikulu kuangalia kila kinachoendelea. Mimi nipo hapa wala sitoki. Mawasiliano yasikatike mpaka itapoamriwa. Chiba, kumbuka usikate frequency tunayoitumia bila taarifa. Sawa madam. Madam akamaliza. Baada ya mazungumzo hayo mafupi na maagizo, kila mmoja alitoka kwa wakati na njia yake, tayari kuingia kwenye umati ule wa watu. Kila kona kuliimarishwa ulinzi. Vijana wa TNS, yaani usalama wa taifa Tanzania, waliweka wavu wao wa usalama kila kona. Ukiachana na hao wanaojuana, walikuwako wasiojuana, waliojificha kwenye idara na vitengo anuai. Jambo la muhimu lilikuwa ni kumlinda kiongozi wa nchi dhidi ya hujuma yoyote inayokusudia kufanyika. Kama ipo, ukizingatia ni wiki chache nyuma amekoswakoswa kuuawa. Katika ofisi ndogo ni Madam S na Jasmine tu ndio waliobaki wakifuatilia kila kitu Kwenye runinga maalum ambayo iliunganisha picha tatu kutoka kwa Amata, Gina na Skoba ambazo zilikuwa zikichukuliwa kupitia miwani walizovaa. Wakati polisi, jeshi na walinzi wengine wakiimarisha ulinzi, hawakujua kabisa nini kinaendelea chini ya pazia ambapo TSA walikuwa wakichunguza. Dakika chache kabla ya tukio lile kuanza, gari moja Subaru lilisimama karibu kabisa na lango la Ikulu, eneo ambalo liliandaliwa kwa waandishi wote kushuka hapo. Mwanamke mwenye shepu tamu kwa kuiona kwa macho aliteremka akiwa na video kamera kubwa mkononi mwake. Mgongoni mwake alikuwa na begi dogo alilohifadhia vitu vyake vichache. Mwanamke yule mweupe mwenye nywele ndefu alikuwa amevalia suruali ya kaki, blauzi nyeupe ambayo juu yake ilifuatiwa na kizibao cha rangi ile ile kilichokuwa na mifuko mingi. Hii ilikuwa ni vazi maalum la wanahabari. Kifuani kwake upande wa kulia paliandika press kwa wino mweusi. Akalifikia lango na kusimamishwa kwa ukaguzi. Ndani ya chumba kidogo alikaguliwa na kuonekana yuko sawa. Hakuwa na silaha wala kitu chochote cha hatari. Kitambulisho chake kilionyesha kuwa ni mwanahabari kutoka kituo kikubwa cha runinga duniani, NBC. Akapita na kuungana na waandishi wengine, ijapokuwa alichelewa kidogo. Katikati ya kamera nyingi akaweka ile ya kwake na kuhakikisha amekwisha fanya mpangilio yote. Aliwasilisha kinasa sauti chake kwa kamati maalum, nao wakakiweka jirani kabisa na mimbari ile itakayotumika na rais kuwasilisha hotuba yake. Saa 4:30 kama ilivyopangwa, rais wa jamhuri alijitokeza na kukaribishwa kwa makofi baada ya kutoonekana wala kusikika kwa siku kadhaa. Mbele ya jopo la waandishi na wanausalama, mkuu wa nchi alisimama na kisha kuanza kutoa hotuba yake iliyojawa na maneno mazuri na matamu. Tracy Tasha aliingiwa na wasiwasi. Kila alipojaribu kumtafuta George hakumpata simuni. Mpango aliopanga ulikuwa ni kukutana hapo, lakini alishangaa hakumuona swaiba wake. Wawili hawa walifanya kazi yao kwa muda maalum na si kila wakati. Walikuwa wakipanga muda wa kukutana mahali fulani kwa jambo fulani. Baada ya hapo kila mmoja alikuwa na 50 zake. Hawakupigiana simu wala kutumiana ujumbe mpaka zikabaki dakika 10 kukutana, ndipo wangeanza kutafutana. Tracy akajua kwa vyovyote atakuwa tayari katika kona aliyomwambia atamkuta mara akikamilisha kazi yake. Laiti angekuwa anajua kuwa mwenzie tayari anajibu maswali ya uovu wake duniani mbele ya kiti cha enzi, labda angejaribu kubadili mpango wa utekelezaji kazi hiyo. Kupitia kamera yake aliyokuwa akiitembeza kuangalia wote waliokuwa mbele, licha ya rais na walinzi wake walioonekana kuwa makini katika kutazama huku na kule, alimuona mtu ambaye alimfanya moyo wake ulipuke. Tracy hakutegemea kumuona mtu huyo. Alitazama kwa makini na kumuona kwa makini vile vile. Ni yeye, akawaza. Kamanda alisimama pembeni kabisa mwa jukwaa kuu akiwa na ile plasta yake kubwa mkononi na mkono huo kuuning'iniza shingoni kwa mkanda maalum. Tracy akatabasamu, akajua hapa hana mkono mmoja, hivyo hawezi chochote. Akatazama na wengine wote, akaona walivyojipanga na jinsi walivyoweka bastola zao ndani ya makoti yao. Tracy alitazama tena kwa makini hali nzima ya usalama, akaangalia wapi na wakati gani ataweza kuifanya kazi yake. Akakumbuka maelekezo ya George, wapi pa kutokea pindi akikamilisha hilo. Alivuta pumzi na kushusha kwa nguvu, kisha akarejesha jicho lake kwenye ile kamera. TSA1 alitulia kama sanamu, macho yake yaliyofichwa kwa miwani nyeusi iliyokuwa ikipiga picha na kumpelekea Chiba mpaka ofisi ndogo yalikuwa yakimtalii kila aliyekuwa mbele. Zaidi ya kusafirisha picha hizo, ikifuta na kurudisha na kuhifadhi katika kadi sakima ndogo iliyokuwa imepachikwa katika kona moja ya miwani hiyo. Point 1. Chiba akaita. Clean. Sauti ya Kamanda Amata ikajibu na wote wakaisikia vizuri. Point 2.
Clean, Gina akajibu kutoka juu dirishani ambapo aliweza kuwaona watu wote kwa chini. Chiba alikuwa akiangalia kila tukio kupitia runinga yake ndogo ndani ya gari aliloegesha nje ya ukuta wa ikulu. Gari lile lililofungwa kila kona na kuacha madirisha mawili tu kule mbele, huku ubavuni mwake likiwa limeandika habari maelezo. Lilikuwa likipokea picha zote kutoka kwenye miwani ya Gina na Amata. Chiba alikuwa ndani yake akikamata mawimbi mbalimbali ya mawasiliano yaliyokuwa yakikatisha eneo hilo. Kama alivyoamriwa na bosi wake, alizima mawasiliano yote ya simu kilomita 4 za mraba. Aliweza kuchuja kila frequency inayokatiza usawa wake na kuisikiliza kama ina madhara. Kwa kuwa simu zilikuwa zikisuasua, aliweza kuzipata chache zilizokuwa na jeuri ya kupita mtambo huo. Tracy aliangalia saa yake mara kwa mara. Kitendo hicho kilimfanya Kamanda Amata kumuona na kumtilia shaka kabla ya kumtambua. Kwa nini atazame saa yake mara kwa mara? Akajiuliza. Alishika miwani yake na kumvuta karibu. Picha yake haikuwa ngeni hata kidogo. Akaituliza hapo. Ground zero, ground zero, akaita. Chiba akaipokea na kuitazama kwenye kijiruninga chake. Akaona sura ya Tracy Tasha akiwa nyuma ya kamera kubwa ya runinga. Akaivuta ile picha na kuiweka kando, kisha akachukua kidigitali picha halisi ya Tracy Tasha na kuziweka pamoja. Kisha akaruhusu mfumo wake umtambue mtu huyo. Mfumo ule ulikubaliana na Amata. Mwanamke huyo alikuwa Tracy, ijapokuwa alijibadili kwa namna ya kipekee. Point 1 kazini, Chiba akaita, lakini ilikuwa ni kupeleka ujumbe kuwa yuko sahihi na aanze kumtia mkononi mwanamke huyo. Copy, kamanda akajibu. Point 2 stand by. Chiba akatoa ujumbe tena. Bunduki kubwa ya kudungulia aina ya SR-25 iliyotengenezwa huko USA, iliyobuniwa na Eugene Stoner, yenye urefu wa inchi 44. Gina aliipachika dirishani na kuweka jicho lake katika lenzi iliyofungwa juu yake na kumwangalia vizuri yule mwanamke. Tracy Tasha aligeuza tena kamera yake na kumtazama Kamanda Amata. Hayupo, hakumwona pale alipomwacha mwanzo. Alihisi akili yake inaganda ghafla. Alitazama kwa chati huku na kule, lakini hakumuona Amata mahala aliposimama. Enda wapi mshenzi huyu? Akajiuliza. Tracy alijikuta anashindwa kuchanganyikiwa. Hakuhitaji kupoteza muda, hakuona sababu ya hilo. Aliigeuza kamera yake kwa Mheshimiwa Rais, akamweka vizuri katika kioo chake cha kuvuta, akakijaza kifua cha mkuu huyo, kisha kidole chake chembamba kikabonyeza kitufe chekundu cha kuiruhusu kamera hiyo ianze kunasa picha. Kizaazaa ni nukta ile ile. Rais alitupwa hewani na ile mimbari ikaenda chini. Walinzi wake walichanganyikiwa, wale wa nyuma walijitahidi kumdaka, lakini wote sita wakarudi chini na kufika naye sakafuni bila pingamizi. Wale wa mbele wakageuka mara moja na kumwendea mkuu. Wakafungua vitu kama miamvuli, wala hakuna mtu aliyejua wametoa wapi. Haraka wakalisalimisha eneo lile, huku rais akiondolewa katikati ya taharuki ile. Eneo lote lilikwisha zingirwa na askari polisi pamoja na vijana wa JWTZ wakiwa na bunduki zao mkononi. Tracy Tasha alijishika kiuno katikati ya watu waliokuwa wakihaha huku na kule. Alikuwa akiangalia nini cha kufanya. Hakuonyesha woga wowote. Macho yake kwa sadfa yalitazama juu ya jengo la ikulu na kujikuta akitazamana na domo la SR-25. Akajua pamenuka, akajibinya kitufe kingine kwenye ile kamera yake na yote ikalipuka na kutoa moshi mzito uliowafanya watu kukohoa.
huku wengine wakitokwa na machozi yaliyochanganyika na kamasi jembamba. Tracy alipoona tayari domo la SR25 linamwelekea, alijua wazi kuwa sasa mambo yameharibika. Kamera yake ambayo ilikuwa na bunduki ndani yake yenye kubeba risasi tatu tu, pia ilifungwa mabomu mawili ya machozi. Akayafyatua mara moja na ile kamera ikatawanyika vipande vipande. Yeye akajiangusha chini na kujiviringisha, kisha akaibukia nyuma ya waandishi wa habari. Wakati watu wakiendelea kukohoa na kutokwa machozi, mwanamke yule alivuta hatua ndefu na kuufikia ukuta, kisha bila hata kuugusa alijirusha samasoti akatua nje ya ukuta huo pasi na kuonwa na mtu. Lakini alijikuta na wakati mgumu sana pale alipojua kuwa George alitakiwa kuwa hapo na hakuwepo, akachanganyikiwa. Tracy akaamua kujiokoa kwa akili yake mwenyewe. Akavuka barabara ya Magogoni kwa haraka na kuingia katika chuo cha utumishi wa umma. Akiwa jirani na ofisi za chuo hicho, alikutana na mwalimu mmoja wa kike, akamwomba msaada wa kumwonyesha msalani, kwa kuwa alipatwa na shida ya moshi ule. Watanzania hatuna shida na mzungu. Akamuongoza mpaka kule msalani. Sekunde chache tu Tracy alitoka msalani akiwa na mavazi ya yule mwalimu, wakati wanafunzi na wafanyakazi wakikimbilia mbele ya jengo hilo kujua kulikoni, yeye alipita katikati yao na kutokomea. Ving'ora vya polisi vilimchanganya kiasi fulani. Alishindwa upande gani aelekee. Akapita jengo la kwanza na la pili, akaibukia nyuma. Hakuona njia nyingine ya kutoroka. Akaivuta hijabu aliyoipata kutoka kwa yule mwalimu, akajiweka vizuri kichwani kwake. Gina alitoa jicho lake katika ile lenzi ya bunduki, kwani alishachelewa kupiga. Tracy alipotea katikati ya ule moshi. Shit, mwanaharamu wa kike. Gina aling'aka alipojikuta kazidiwa kete na Tracy. Aliendelea kutazama kwa lenzi mtu mmoja baada ya mwingine, huku kinywani mwake akiendelea kutukana matusi anayoyajua yeye mwenyewe. Point two on duty. Chiba akauliza kama Gina yupo kazini au vipi. Ametoweka, Gina akajibu. Kamanda Amata alipata wakati mgumu. Alikuwa akimfuatilia Tracy kwa utaratibu maalum kabla hajafanya kile anachotakiwa kufanya. Mara kizaazaa kilipoanza, alijikuta akibabaika. Hakujua amwendee Tracy au arudi kumsaidia namba moja. Alijikuta njia panda, kwani yote yalikuwa majukumu yake. Lakini alipokuwa akitafakari hilo, ni nukta hiyo hiyo aliposikia kishindo cha pili kilichozua mtafaruku, moshi mzito uliomfanya hata yeye achanganyikiwe, ulizagaa. Point one, point one, Chiba aliita. Hali tete, mheshimiwa kaangushwa, Amata alijibu. Man down. Chiba alipigwa na butwa. Ametoroka, ametoweka, Gina alipeleka ujumbe. Amata bastola mkononi, alihaha kutafuta huku na kule, akiwa tayari ameweka miwani yake usoni ili kumtambua mtu huyo. Hakumuona. Tracy alikwisha liacha eneo lile. Madam S alikurupuka katika kiti chake. Yasmin, nifuate haraka, chukua silaha, akatoa amri, na Dr. Jasmine akafanya hivyo. Hawakuwa na haja ya kutumia gari. Vipi madam, kuna nini? Akauliza. Mkuu wa nchi amedunguliwa, akajibu huku akimalizia kuchomeka bastola katika kiuno cha suruali yake. Wakatoka nje na kuvuka barabara. Huko nje hakukutamanika. Magari ya polisi yalikuwa yakipiga ving'ora kwa fujo, yakizuia njia zote. Kila mtu aliye karibu na ukuta wa ikulu aliondolewa na aliyetiliwa mashaka alitupiliwa kwenye kalandinga. Mitaa iliyozunguka makao ya rais ilichafuka, kuanzia hazina ndogo mpaka Magogoni, kuzunguka mpaka hospitali ya Ocean Road. Kwa ujumla, kila upande ulimwagwa askari wakipekua mpaka kwenye vichaka, huku wakiwa hawajui hata ni nani wanamtafuta.
Madam S aliingia getini na kukuta hali ya sintofahamu. Waandishi wote walikamatwa na kuwekwa mahala pamoja. Ilibidi kwa haraka lifanyike gwaride la utambuzi wa waandishi hao, kwa kuwa uchunguzi wa haraka haraka ulionyesha ni wapi risasi ile ilitokea. Kamanda Amata alifuata gari la polisi lililokuja na mbwa, akamwomba askari mmoja ashuke na mbwa wake. Wakafuatana mpaka pale kwenye mabaki ya kamera ya Tracy. Yule mbwa alinusa hapa na pale huku akitoa kilio chake cha ajabu, kisha akaanza kufuata uelekeo fulani. Kamanda na yule polisi walifuatana kumfuata mbwa. Mbwa aliwaongoza mpaka kwenye ukuta, umbali wa mita kama 200 hivi kutoka eneo la tukio. Kisha yule mbwa akasimama mahala na kuendelea kunusa hapa na pale bila kwenda popote. Mpenzi msikilizaji, ili kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi hii, usikose kufuatilia humu humu ndani ya Simulizi Club.